Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Songa mbele songa, songa, songa mbele songa, songa, songa mbele songa.
Usikate tamaa, elimu mkombozi. Usikate tamaa.
Alia, unajua?
Sijui.
Tuchapuke tuwahi. Watoto wa kiume washafika na baskeli zao.
Kweli? Lakini wewe unajua kuendesha au ndo kama mie hujui chochote?
Najua sana lakini sipendi. Ndiyo, ila naendesha kwa dharura tu. Alia, mimi nataka nisome mpaka nimiliki gari yangu mwenyewe.
Gari yako?
Ndiyo. Kwani walionazo wameanzaje? Si wameanza kama sie?
Unanichekesha leo. Bila shaka tujitahidi kusoma tu, kwani Mama Samia naye alianza kama sisi. Tizama taaluma. Hii baskeli si ya Mazonge hii? Na haya marembo marembo ndio hii.
Ile haigeuki. Mazonge kawaida yake hafiki skuli, lazima aanzie kwa bonge. Sijui pana siri gani pale.
Mazonge sijui yukoje huyu Mazonge huyu.
Kazana asituone akaanza bogobugo zake.
Haya, twende zetu. Twende zetu.
Sawa.
Michumbaki. Bonge, nipe sigara moja na kibiriti nipate kuwahi mbanda. Usisahau kunipa na chenji yangu ili nikikutana na madenti nipate kuwageia huko kidogo. Si unajua tena? Hatudaiani, zigo la maana lipo. Asubuhi kesho nakushushia tu, usijali. Oya, mabinti warembo, hamjambo?
Hatujambo Mazonge.
Hatujambo.
Mambo?
Poa.
Kaeni mshikaki basi tuwahi. Au mmoja mbele mmoja nyuma. Hichi kitu cha Mjapani bwana, chuma hichi.
Mazonge wewe wahi. Sisi tunafanya zoezi la viungo asubuhi tuchangamke.
Sawa, barida tu, haina noma wala nini madenti. Na nikipata mboda mjiringeringe hivyo hivyo.
Ah, nasepe huko. Mazoezi ni muhimu kwa afya zetu. Vijana, wazee na rika zote kwa ujumla.
Mazonge mwenyewe ndo sigara, aje kutuangusha. Mimi mwenyewe simamini hata sekunde moja siku hizi.
Kwani sigara tu? Ehe, wanasema anajifundisha wizi, kwa hiyo ndizi, nazi, chochote kilichokuwepo mbele yake yanabeba. Si unamuona? Wakimpanda kutoroka safari. Akiamua leo haji skuli ndio imetoka hii. Ndio maana anafeli.
Sio hivyo tu, na kiamua handiki, huna la kumfanya. Tena akili anayo hivyo, lakini roho tu kumtulia. Mkono mkono pia ushamkolea. Mkoba usiuangushe chini. Ukirudi, mtupu, huna kitu, ushaibiwa ujue hapo.
Dhambi za mwenye kuibiwa. Mkoba wangu mara nimeibiwa pesa, mara nimeibiwa kalamu, mara kampas. Bila shaka ni yeye. Kina Hafiz hana mambo hayo.
Yeye. Taaluma hata sisi tuwe makini, asije kusababisha tukakosa kufikia malengo yetu.
Hilo nalo neno. Lazima tujitahidi malengo yetu yatimie.
Kweli tufikie malengo yetu.
Tangazo la kwanza. Kila darasa limalizie usafi ndani na nje, na bustani zipangwe mawe vizuri. Kazi hiyo isizidi dakika 10, sawa?
Sawa.
Sawa.
Jambo jengine, tunatarajia kupata ugeni kutoka wilayani. Wanakuja kusikiliza changamoto zetu kwa ujumla. Kwangu mimi ni hayo tu.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu.
Mwanafunzi Mazonge sahihi yupo?
Yupo mwalimu.
Aha. Njoo. Nisubiri ofisini kwa mshauri nasaha.
Mwalimu, kwani mimi nimefanya kitu gani? Wala mie sie, wananisingizia tu wao.
Mazonge, hebu tulia. Mimi sijasema chochote hapo, usijishuku. Au unaonesha umefanya kweli kile nilichokisikia? Biafwa, hebu sogea tusaidiane ulezi huu usije kutuponyoka.
Naam. Sawa.
Maana naona maji yashazidi unga haya, lishatota.
Mwalimu, lakini mimi skuli nakuja siku zote kuliko akina Mpwani. Wao washatoroka kabisa. Si bora wangetafuta wao kwanza mwalimu?
Mpango huo upo madhubuti wa kuwashughulikia wote hao, lakini na mimi nimezisikia habari zake, ingawa nimeamini nusu nusu, nahisi kama vile haelekei.
Biafwa tukimwambia akamwite mzee wake huyu, harudi.
Ehe, kweli.
Ila naona nimpigie simu bora mzee wake,
Bora mpigie simu.
tuje kuyazungumza hapa hapa.
Sawa.
Hebu taja namba ya simu ya baba yako au mtu unayoishi nayo.
Baba hayupo, yuko kozi.
Yuko wapi? Haya, unaishi na nani?
Niko na mama.
Haya, nitajie namba ya mama yako.
077 7 44 23 45.
Ehe. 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 Sawa.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe
Msikilizaji, hebu agulia. Kwa picha uliyoiona, unadhani Mazonge ataacha mambo yake? Na je, atakubali makosa yake na kufuata njia iliyo sahihi? Au naye ataamua kwenda kuungana na kina Mpwani kuzurura mtaani? Endelea kusikiliza.
Halo?
Halo,
Mwalimu Imani hapa.
vipi hali?
Salama, alhamdulillah.
Niambie, kuna habari gani?
Habari ilokuwepo na kuomba uje skuli muda huu huu kwa nafasi.
Kuna nini tena? Kapata ajali au kapigana? Maana huyu mtoto atanitoa roho kwa presha wallahi.
Kuna kitu kidogo tu tuje kujadiliana kuhusu huyu kijana wetu Mazonge.
Kitu gani? Haya.
Utapatikana?
Nitapatikana, nitakuja.
Haya, basi tunakusubiri.
Haya.
Sijui amenikusudia nini hawa kunizushia mimi kila siku. Ole wake nije nimjue ananizushia. Ata blow.
Salamu alaikum maalim.
Wa alaikum salamu, karibu.
Haya, vipi, kuna nini tena?
Usishtuke, tulia.
Haya, nishatulia. Lakini unajua maalim, mtoto havumi inovuma ngoma.
Naam.
Si bora ningezaa jembe nikalimia njaa ikanikimbia. Nimezaa mtu kumbe hana maana kitu.
Usifike huko mama Mazonge. Tumekuita. La kwanza, Mazonge kanibia kuku wangu. Tena jogoo la kuchi. Wameng'oa viazi kwa Bihuzuni. Wamechoma machungwa kwa Subeti nusu susu. Wakatokomewa na kukujua wao. Unalijua hili mama Mazonge? Hivi Mazonge akuniibia mie?
Silijui. Mtoto huyu. Ila kama kaonekana simkatalie. Kitabia namhisi kidogo kabadilika na kacharukwa sana siku hizi. Si unajua babake hayupo. Kaenda kozi Moshi miezi 9.
Alinambia. Alinambia.
Ninachokijua mimi, Mazonge anavuta sigara na nasikia kuwa siku hizi darasani kawa anadokoa dokoa na wasiwasi na sigara kubwa. Sijui kama hajaanza kuonja onja, maana akija hapa macho mekundu, ukitahamaki kalalia deski, ukimwamsha anafoka huyo.
Hawa nasikia wana kikundi chao hawa. Popote ilipo ngoma wamefika. Hao wenziwe hao washakata kamba. Lakini Mazonge bado mdogo. Wanaweza kumlewesha hawa akadhalilika bure. Ya nini yote hayo?
Mama Mazonge, sisi tumekuita hapa tumnasihi Mazonge.
Oh.
Swadakta, mimi ilikuwa naende kwa sheha au polisi ili sheria ifuate mkondo wake. Lakini kwa ile imani yangu ile, ni vyema tuanzie hivi. Mara nyingine sitokubali kabisa. Ila nataka tumsikie atasema nini Mazonge.
Kweli.
Mama.
Naam.
Biafwa.
Oh.
Na Mwalimu Imani.
Naam.
Nakiri mlioyasikia. Baadhi ni kweli, mengine ni chumvi tu. Mie sijawahi kubakwa wala sijawahi kubaka. Naahidi kuanzia leo kuacha yale mazonge yote nilikuwa nikiyafanya. Labda jina tu ambalo ndo litakuwa limenisibu.
Mazonge mwanangu, sisi tushakusamehe. Ila hizi ahadi zako hizi nitazifuatilia kila unyayo. Haya, nenda darasani eh?
Haya mwalimu, asante sana.
Mama Mazonge.
Naam.
Shusha presha. Rudisha imani yako kwake. Waswahili wanasema hivi, ulezi kazi, tushirikiane ili jahazi lifike ufukweni salama.
Asanteni, msichoke kutusaidia, kutuongozea na kuzitunza hazina zetu. Malipo kwa Mungu na dua ndo tunazidi kuomba.
Msikilizaji, kufuatilia nyendo za watoto wetu hili tusilipuuze, libaki kuwa ni jukumu letu. Tujue nani ni rafiki au shoga wa mtoto wako, wapi anacheza na nani anacheza naye. Siku moja ni kubwa sana, inawatosha wajanja kukuacha kinywa wazi. Vijana wanapenda kuiga mambo yasiowahusu. Hilo ndio ombi langu. Hadi kipindi chingine, kwa heri.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
Usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.